Jina langu naitwa Beatrice Michael Kihanza. Mimi ni mwanafunzi wa mwaka wa pili katika Chuo Kikuu Mzumbe, nikichukua shahada ya utawala wa kibiashara na usimamizi wa masoko. Lakini pia ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi isiyo ya kiserikali Trisma Foundation. Trisma Foundation ina malengo makuu mawili. La kwanza ni kuisaidia jamii, jamii ambayo imesahaulika, jamii ambayo inahitaji msaada, jamii ambayo imetengwa kwa misaada mbalimbali katika maisha yao ya kila siku. Lakini pia ni kutoa elimu kwa jamii, hasa jamii ya huyu mwanamke, kumjengea uwezo wa kujitambua na kujithamini ili kuweza kufikia malengo yake kijamii, kielimu, kiuchumi na kisiasa. Nimewezaje? Unajua katika maisha kunakuwa kila mtu ana malengo yake, kuna sehemu anataka kufika, si ndio? Mimi ni mwanafunzi na pia ni mkurugenzi, nagawa muda. Mimi ni mzuri sana kwenye muda. Kwenye kusoma nasoma, kwenye kusoma nasoma, lakini pia kwenye kufanya kazi zangu ambazo ni kuisaidia jamii pia nafanya. Wasichana wengi wamekuwa wana vikwazo vingi, anashindwa kufikia sehemu kwa sababu mimi ni masikini. No? Umasikini usiwe kikwazo cha wewe kufikia pale ambapo unapataka. Nashindwa kufanya kitu fulani kwa sababu na mtaji mdogo. Hapana. Ile 100 au 200 uko nayo ndio 100, 200 itazaa 500, itazaa 1000 mpaka kufikia. Lakini pia vijana wengi siku hizi tumekuwa tunapenda maendeleo makubwa sana kwa wakati mdogo sana. Mtu anataka aanze na mtaji wa 100,000, baada ya wiki mbili ana mtaji wa milioni 10, kitu ambacho hakiwezekani. Kila kitu kinaenda kwa step by step, kidogo kidogo kinazaa kikubwa. Pia uoga wa kujaribu. Wasichana wengi si ni woga wa kujaribu kwamba nikifanya kitu fulani jamii inanichukuliaje, marafiki wanaonizunguka, je, familia itanichukuliaje? Lakini ukitoa ule uoga wa kusema kwamba nathubutu, napiga hatua moja, kwa kweli hata jamii yenyewe inashangaa, inakushika mkono pale ambapo unakuwa umeanzia pale. Hivyo ndivyo ambavyo nimefanya kwa nafasi yangu katika jamii. Pia taasisi ya Trisma ni changa, si kwamba ni kubwa sana, ni changa, lakini kwa uchache wetu au kwa uchanga wake umeweza kusomesha watoto 7 mpaka sasa. Na pia kwa mwaka huu tumeweza kupokea mmoja, lakini tumeshindwa kwa sababu ya kipato pia. Si kikubwa hivyo kwa sababu taasisi bado ni ndogo, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda tunaamini kwamba ipo siku tutakuwa na kituo kabisa kwamba Trisma Foundation wale wote ambao wana misaada wanapatikana pale, wale wote ambao wanahitaji misaada wanapatikana sehemu fulani. Ndio malengo yetu makubwa baada ya muda kidogo.
Labda unawaambia nini sasa? Kuna kina dada wengi sana wako mavyuoni, lakini hawajishughulishi na shughuli kama unazozifanya wewe. Wao wanajishughulisha na biashara zingine, labda kama kujiuza na nini na nini. Wewe unatoa wito gani kwa kina dada wa namna hii?
Kwanza nawapa pole kwa sababu wana fikra finyu. Kwanza. Lakini pili, hebu wajitafute. Unajua, pata muda wa kujitafuta. Wewe ni nani? Unataka nini? Wakati gani? Una malengo gani? Baada ya hapo, katika ile process ya kujitafuta unakupa uwezo wa kujitambua, unakupa uwezo wa kujithamini ili kufikia yale malengo ambayo malengo ambayo unakuwa umeyafikia. Pia tatizo moja, sisi kina dada ni wepesi wa kukata tamaa. Usikate tamaa. Jaribu, anguka. Ukianguka, ukijaribu tena pale ulipoanguka kuna sababu ilikufanya udondoke. Ina maana ile sababu utaitafuta kwamba nilidondoka kwa sababu ya kitu fulani. Unapofanya hatua nyingine, ina maana itakusaidia kusogea sehemu. Usiogope kufeli. Fanya, anguka, anguka, anguka. Pale unapoanguka ndipo unaposimamia. Sema sisi ni woga sana wa kufeli. Yaani mtu anaogopa nikishindwa sasa hapa inakuwaje? Lakini pale ambapo unatoa woga, kata tamaa na kujishughulisha, unaweza kufikia pale ambapo unapotaka. Tujaribu kuwa na fikra ambazo ni pevu kidogo. Na pia tuondokane ile utegemezi. Leo tumejifunza utegemezi. Uondokane ule utegemezi wa kina baba. Of course hata kina baba siku hizi au wanaume hamfuati tu mwanamke kuoa, anamfuata mwanamke ambaye ana kitu. Anahisi huyu nikimoa atanisaidia, tutafika sehemu ambayo tunataka kufika. Kwa hiyo lazima tujithamini kidogo, tujitafute sisi.
Onekana Kijanja ni wauzaji wa nguo za watoto wakubwa, pochi, mikoba na viatu aina zote. Wanauza kwa bei ya jumla na rejareja. Dar es Salaam wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Kongo na Tandamti, jengo la Kongo Tower, floor ya pili. Pia wanapatikana Mtwara mjini. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kwa simu namba 0754 414 128 ukiwa Dar es Salaam au 0766 849933 ukiwa Mtwara. Kuwa mjanja, onekana kijanja.